الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها وقدت بأحمصي أتأ ثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان عبدا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال لي يحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وأرسل الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى حبيب المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن ذكري بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na usieni pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu. Qala shair: idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya, wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khairu man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hapana khairi kwa yule mtu atakayemuasi Mola wake. Ndugu Waislamu, maudhu khutbatina alyawma insha Allahu ta'ala, khutba yetu ya leo tutaenda kuangalia siku ambayo kwamba huyu mwenye kujidhulumu nafsi yake pamoja na majuto yake, yauma ya'udhu dhalimu ala yadayhi, yani siku ambayo kwamba mwenye kujidhulumu nafsi yake baada kuwa na majuto kwa yale ambayo kwamba aliyojidhulumu katika ulimwengu huu. Lakini ndugu zanguni Waislamu, mwanadamu katika maisha yake huwa amepatiwa nafsi kama ni kiungo muhimu cha kupeleka maisha yake. Mbali ya kuwa nafsi kuna tofauti yake kulingana na amali na matendo ambayo kwamba mwanadamu anayafanya katika ulimwengu.
Lakini nafsi ile Allah subhanahu wa ta'ala ataienda kuiweka katika sehemu iliyojichagulia. Ukiangalia nafsi ya mwanadamu, maulama al-akhlaq, nafsi wameenda kuziweka aina tatu. Kuna nafsul mutmainna na kuna nafsul lawama na an-nafsul ammaratun bisu. Hizi ni nafsi tatu ambazo kwamba ni lazima kila mwanadamu ambaye kwamba anaishi katika mgongo huu wa ardhi akona sampuli ya nafsi kama ile kulingana na matendo yake. Na kila nafsi ambazo kwamba tumezitaja zimeenda kuorodheshwa katika Qur'anul Karim, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiendea kuipatia nafsi kama ile ujira au result ambayo kwamba alioituma katika maisha yake. Tukiingia katika nafsi ya kwanza ambayo kwamba ni an-nafsul mutmainna, imetajwa katika Suratul Fajri, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna, ewe nafsi. Na utaiona nafsi hii imeenda kutajwa nidaa ambayo kwamba ni nidaa yenye kuvutia, ni nidaa ambayo kwamba yenye kunukia baada ya kunuka, kwa sababu ni nafsi iliyotakasika. Nafsi kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiita kwa lugha nyororo ambayo kwamba ni lugha ya kutaja kwa nafsi iliyoongoka, nafsi iliyotengea, ndio nafsi ambayo kwamba walopatiwa mitume wote pamoja na ulama usalihin. Mwenyezi Mungu akaita ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliotulia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umeridhiwa nafsi kama wewe. Na tena bado fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hiyo ni nafsul mutmainna. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Ama nafsi ya pili, ndugu zanguni Waislam, ni nafsul lawama. Imeenda kutajwa katika sura kiboko ambayo kwamba ya kutisha, Suratul Qiyama. Sura yenyewe tu itakuonesha kuwa hii ni sura ambayo kwamba ni tofauti kulingana na yule yoyote atakaoitwa ndani ya sura hii, kwa sababu ni siku ambayo kwamba yauma ya'udhu dhalimu ala yadayhi, ni siku ambayo kwamba dhalim aliyejidhulumu nafsi yake ataenda kujiuma mkono wake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama, nafsi ya kujilaumu. Yani kila hii nafsi itakapokuwa inatenda, inakuwa inakaa chemba na mula wake, inakaa chemba pamoja na hiyo nafsi yake, na kuanza kuregret yale mambo ambayo kwamba aliyafanya, inajilaumu. Hii ni nafsi ya pili. Ama nafsi ya tatu imeenda kutajwa katika Suratu Yusuf. Kama mimi na wewe tunavyokijua kisa cha Yusuf kilivyokuwa na mapambano makubwa, kilikuwa na lesson maalum kwa wanadamu, kwa sababu Yusuf alikuwa na jihadu nafsi katika sura ile. Ndo sura ikaenda kupawa hii nafsi ya mwanadamu, yule ambaye yoyote atakuwa rafiki yake ni sheitani, ataenda kupatiwa nafsi hii, nao ni an-nafsul ammaratun bisu. Mwenyezi Mungu akisema, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsal ammaratun bisu. Hii ni nafsi mbovu ambayo kwamba rafiki yake mkubwa ni Iblis. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Katika nafsi hizi, ndugu zanguni Waislamu, ni chaguo la mwanadamu katika matendo yake ya ulimwengu, ni chaguo la yule yeyote ambaye kwamba atakuwa tayari kuchukua yale mafunzo aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuepuka mbali kwa yale yote makatazo ambayo kwamba ametukataza nayo. Lakini ndugu zanguni Waislamu, inna Allah subhanahu wa ta'ala La yajtamiu fi qalbin wahid wilaain, Mwenyezi Mungu hawezi kuweka katika moyo mmoja vitu viwili. Tizama moyo wa mwanadamu, tizama nafsi ya mwanadamu. Ndio pale wanasaikolojia wanasema kiasi ya umri unavyotembea, kiasi ya umri unavyopata zaidi, moyo unakuwa mkubwa, moyo unakuwa mdogo, wakati akili yako inapanuka. Kinyume chake utampata mtoto mdogo mwenye miaka 5 4, moyo wake ni mkubwa, lakini akili yake ni nini? Ni ndogo. Hii inatulazimisha kuwa huyu yeyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia huu moyo ambayo kwamba utabeba moyo ule, imma shakiran wa imma kafura, ni mawili, achague kushukuru au achague kukufuru. Sasa katika huo moyo haiwezekani mwanadamu kuweka vitu viwili. Fa imma hubbullah, katika moyo ule ni imma uwe na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, wa imma hubbu dunya, ima mwanadamu aweko tayari katika mapenzi ya dunia, kwa sababu ad-dunya ra'su kullu khatia, dunia ni kila mabaya yanayotuzunguka, chanzo chake kikubwa ni kupenda dunia, kwa sababu dunia ni kitu ambacho kwamba ni cha muda. Dunia ni sehemu ambayo kwamba tunapita, mithalu jisri, mfano wa bridge ya mwanadamu, yani kutoka kwa mlango huu kwa kuingia kwa mlango huu, tofauti na mwanadamu. Sasa ikiwa mwanadamu atakuwa tayari kuona kuwa hal naishu hubbu dunya, tutaishi kulingana na kupenda dunia, au nuhibbu Allah, au tunaishi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, tunachagua. Fa in kanat, ikiwa sisi basi naishu hubbu dunya zidna dhalik Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa sisi tunaishi kwa kupenda dunia, basi Mwenyezi Mungu atatufanya hii dunia iwe ni mahali petu, ni pepo yetu, ni sehemu yetu ya kuishi ya milele. Kwa sababu mwanadamu idha urifa sabab batala alajab, wanasema atakapojua sababu ile ajabu inatoweka mara moja. Na ikiwa mapenzi yake ni ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue katika maisha hayo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia, itakuwa yeye mfano huu dunia ni mfano wa mgeni ambaye kwamba amekuja na kuondoka. Kwa sababu katika kila maisha ya mwanadamu, nafsi yake ambayo kwamba ameiweka kulingana na amali yake, atakapokuwa anapenda mali, atakapokuwa anapenda watoto, atakapokuwa anapenda wake na ndugu na marafiki, huyu mwanadamu amejiweka katika pepo ambayo kwamba ni ya muda. Lakini atakapokuwa yeye anaona mali zake ni mali ambazo kwamba za kujenga akhera yake, watoto wake ni fitna ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Kwa hivyo ni mitihani. Ndio wale wanasema ukiwa maskini ni mtihani, na ukiwa tajiri pia ni nini? Ni mtihani. Kama vile ambavyo kwamba ukiwa na mke ni mtihani, na usipokuwa na mke pia ni mtihani. Yani katika hadhihi dunia, hii ni darul imtihan. Katika dunia mwanadamu anastahili aishi ya kuwa yeye anaishi katika ghurfatul imtihan, examination room. Na mtihani huu, ndugu zanguni Waislamu, ni pale utakapokuwa unazaliwa ukilia, watu wamekuzunguka wakicheka, na pale utakapoondoka katika ulimwengu huu, wakati watu wanalia huku wewe ukicheka. Hapa ndo utakuwa umefaulu, hapa ndo umepata excellent mwanadamu katika kuondokewa na maisha yake. Sasa ni vipi mwanadamu Atakuwa tayari kuwa yeye atafanya yale mema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha na kuwa mbali kwa yale yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza. Hii ndio ufupisho wa uchamungu. Uchamungu si kuswali sana, wala si kutoa sana, wala si kufunga sana. Imamu Ali anasema taqwa, uchamungu peke yake, alla yaraka Allahu haithu nahak, asikuone Mwenyezi Mungu sehemu aliyokukataza, wa an la yafqidaka Allahu haithu amarak, na asikukose sehemu aliyokuamrisha. Hii ndio uchamungu peke yake. Ndugu zanguni Waislamu, katika maisha ya mwanadamu akiondoka katika maisha haya atakuja na siku ya majuto wakati yeye ametenda maovu. Ay yawmin hadha, ni siku gani? Yauma yaudhu dhalimu ala yadayhi, ni siku ambayo kwamba dhalim aliyejidhulumu nafsi yake, huyu mwanadamu atakuwa ni mwenye kujiuma kidolewe, atakuwa ni mwenye kuuma mkono wake. Kwa nini ndugu zanguni Waislamu? Kwa sababu siku hiyo atakuwa yeye ameacha yale maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad, ndo atasema ya laitani, laiti ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, lau ningelikuwa mimi nimefuata njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ataendelea tena na majuto na kusema ya wailata laitani lam ittakhadhtu fulanan khalila. Alikuwa na marafiki chungu mzima waovu wanaompeleka katika sehemu asizozipenda Allah subhanahu wa ta'ala, na sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaichukia, anajutia, lao ingelikuwa fulani si rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani, amenipoteza huyu fulani, an dhikri baada idh jaani, kwa utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kanipoteza baada ya kunijia. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, huyu shaitan Iblis kwa mwanadamu ni mtu mwingine mbaya sana na mwenye kukhini watu. Sasa kaifa al-insan yajtami'u nafsahu ma'ahu wa ma'a shaitan, vipi mwanadamu ataikusanya nafsi yake kama yeye alivyo pamoja na sheitani? Utapata mtu akiacha swala, utapata mtu akiwa yeye ameingia kwa uraibu usiofaa, anasingizia ni sheitani tu ametughuri. La, huyu sheitani ni kiumbe dhaifu sana kwa mwanadamu. Lau utakuwa unajua sheitani kwa mwanadamu ni kiumbe mwingine ambaye kwamba hana pawa kabisa, ni wa chini, kama vile alivyotolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wewe umekuja katika kuingia katika mabaya, umekuja kuingia katika yale ambayo kwamba Allah hayapendi, usisingizie wa kwanza ni sheitani. Aduwuk huwa nafsuka baina jambayk, adu ufunguo, kufuli imefungwa, sheitani yule hakushiki mkono kwenda kufungua ile kufuli, bali nafsi yako kwanza inajiambia, yukhatib ala nafsik. Mwanadamu anaongea na nafsi yake kuwa mimi nataka kwenda kufungua ile kufuli. Shaitan ikiwa pale ndani kuna maasi, kuna mabaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza, shaitani anakuwa kama ufunguo, anakuambia Allah, hapa ndio kwenyewe, hapa ndio kunapofaa. Lakini baada nafsu, yani baada ya maamuzi ya nafsi, suggestion ya kwanza yanakuja katika nafsi yako, kisha alafu shaitan anakufuata wewe baadaye. Hapa ndio mwanadamu anakuwa tena anajilaumu nafsi yake kwa sababu ya ile maovu na mabaya ambayo kwamba ameyatenda. Ay yawmin hadha yauma ya'udhu dhalim, siku ambayo kwamba dhalim atajiuma mkono wake ni siku gani? Yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku ambayo kwamba Mwanadamu atamkimbia ndugu yake. Yani siku tunaenda katika kama maandamano tunavyokuwa, watu wanafuata katika uwanja wa mahshara, wanaelekea katika kuhesabiwa. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ndio mwanadamu anastahili ajihesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa. Yauma yaudhu dhalim, yauma yafiru almar'u min akhi, wallahi siku utamkimbia rafiki yako, wa ummihi wa abi, babako na mamako pia utamkimbia, wa sahibatihi wa bani, na mke wako na watoto wako utawaacha. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Wallahi hii siku kila mtu atakuwa busy katika nafsi yake. Madha taksibu ghada, lipi nilolichuma ya kesho yangu, ni yapi niloyafanya, hisabu yangu itakuwa vipi? Ndio pale tutakapokuwa katika ule uwanja wa mahshara, hisabu zitatolewa sirran wa dhahira, yale ambayo kwamba yalifichika na ambayo kwamba yako wazi yataiko paruanja, kila mtu anayeona. Ndio ule fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu qra'u kitabia, yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia itakuwa ana majivuno na kusema hiki ndio kitabu changu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Alafu baada ya kupewa kitabu hiko, Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika kuambia hawa sasa, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya, sasa kuleni na munywe vinywaji. Hii ni congratulation inayopatia kwa siku mlizozitanguliza. Lakini kuna ule ambaye kwamba amekasirika, atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto akisemaje? Ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultania, mali zangu zimeteketea, zimeangamia, ufalme wangu, ukubwa wangu umeenda. Kisha Mwenyezi Mungu anaamrisha vidume vya malaika wakimwambia khudhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukum, chukueni huyo, funge minyororo kuanzia utosini mwake mpaka chini ya nyayo za miguu, bado tumbukezi katika moto wa Jahannam, tumbukizeni nao. Huyu ni kwa yale ambayo kwamba amekataza maamrisho yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ndugu zanguni, hii siku ni mzito ambayo kwamba mwanadamu itakuwa anajilaumu na kujila mkono wake. Kwa sababu gani? Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, watu wako hai, walokufa wanaamshwa, ambao kwamba hata kuku kwenye ardhi hii utamuona, wote wataelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada parapanda tu kualika kale parapanda lile likilia, kila mmoja ataelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li kullu nafsin dhaikatul maut, yani utakapokuwa wewe hukufa katika ulimwengu tunapokuona, yani dhaik. Mwenyezi Mungu ametumia kalma ya kuonja. Kuna tofauti kati ya kula na kuonja. Kula ni kitu ambacho kwamba wakijua utamu wake na uchungu wake, lakini kuonja, ndugu zanguni Waislamu, ni kitu ambacho kwamba hukijui utamu wake ni upi au hukijui uchungu wake ni upi. Ndio kaitwa kullu nafsin dha'iqatul maut, yani kila nafsi, kidogo kikubwa, tajiri maskini, mwembamba mpana, huyo ataonja mauti. Hiyo imekuja kadhiyatun kullia, yani imekuja kwa kadhia ya kullu, hakuna yoyote atakayebaki katika maisha haya. Ndugu zanguni Waislamu, hii siku ambayo kwamba dhalim atakuwa ni mwenye kujiuma kidole chake, atakuja ni siku ambayo kwamba yauma yaqulu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku ambayo kwamba akiamrisha kitu tu kinakuwa pale kwa pale. Qauluhu alhaq, kwa sababu kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ya haki. Hakuna kauli yoyote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni ya batil. Akisema kuwa kinakuwa. Walahul mulk, na siku hiyo ndio mfalme wa wafalme.
Watu wote watakuwa chini wakati Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa kullu man alaiha fanun wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, yastahili hii siku tujiandae, na tusijiandae kwa mapesa, tusijiandae kwa kuswali sana, tusijiandae kwa kutoa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii wingi wa amali, anaangalia amali njema. Pale katika Suratul Mulk akisema tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu anataka hii, anataka hii kauli, anataka hii ishara, amali itakayokuwa mzuri na sio amali nyingi sana. Kwa hivyo shida yetu sisi kama waumini, shida yetu sisi kama Waislamu, tunapapilia kufanya mingi sana bila kutarajia zuri kwa tunayoyafanya. Kubulul a'mal, kukubalia amali kwa mwanadamu ni ile amali ambayo kwamba ni ahsanu, imekuja kwa ismu tafdhil, yani imefadhilishiwa amali ambayo kwamba ni mzuri sana, sio amali nyingi sana. Sasa inaweza kwa sisi tunaswali kila siku, kumbe tunafanya mazoezi ya mwili. Inaweza kwa sisi tunafunga kila Alhamisi na Jumatatu, lakini tunafanya mazoezi ya tumbo. Kwa hivyo mwanadamu kabla hajafanya amali, fatadabbara aqibatahu, azingatie mwisho wa hii amali. Je, kuna makubaliano ya kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala au la? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Asallallahu al'auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.